Duniani wako watu ambao anaweza kakuchukia bila sababu. Hujamkosea, hujamfanya nini, kakuchukia. Sasa tutafanyaje? Anakuchukia tu kwa sababu eti unavaa vizuri. Anakuchukia tu kwa sababu eti umesoma. Anakuchukia tu kwa sababu eti una gari. Anakuchukia tu kwa sababu umeoa. Anakuchukia kwa sababu una nyumba. Anakuchukia kwa sababu tu kuna vitu. Sasa huyo mtu wewe utafute yeye awe na amani na wewe. Maana yake kama amekuchukia kwa sababu ya gari, ukauze. Kama anakuchukia kwa sababu una nyumba, ukabomoe. Kama anakuchukia kwa sababu umeoa, ufukuze mke. Kama anakuchukia kwa sababu una mali, ufirisike ili umpe amani. Wewe tafuta kuwa na amani nao. Wao wana kibarua cha kwao kuwa na amani na wewe. Maana hawa ambao wewe unatafuta kuwa na amani nao, wengine wanakuchukia tu. Unasikia tu mtu anasema, yani mimi huyu nikimuona nasikia kuvomit. Unajiuliza, una vomit kwa binadamu mwenzako? Unatapika, nimekukosea nini? Asa basi tu damu zetu, damu blood haziendani. Unajiuliza, haziendani kwani mimi nimekwambia nataka nikuongezee damu? Nataka nikuongezee blood kwako, kwamba useme mimi na O, wewe una B. Mimi sijataka nikuongezee damu. Mimi nataka tu tuongee tu. Sasa hapana, yani nikimuona mtu anakuchukia, unaimba praise, ukiandisha pambio haimbi. Huli kwake, humsumbui kwa chochote, wala hakuna mahali mnakutana, lakini ukisimama mbele ukianzisha tutasikia kwani wengine hawapo? Ni yeye tu. Ndio. Mtu anakuchukia tu eti kwa sababu wewe ni church elder. Yaani bishop alikosa watu kabisa mpaka huyu. Unamuuliza amekosea nini sasa? Yaani huyu ndio fulani kwenye amepewa position ya amekuwa appointed kuwa watu hawapo. Amechukia kabisa. Hatukimpanga wale wa ushers, we kaa hapa, watakuja wengine. Kisa tu kwa nini anapangwa na wewe? Anamwambia kama nilikuja mwenyewe usinipange. Najua pa kukaa. Anakuja mwingine anampanga, anasema oh sawa, anaenda. Wewe kiliumana. Huyu mwingine anaenda kirahisi. Kisa tu kakuchukia bila sababu. Wewe ndio tafuta kuwa na amani nao. Yaani wewe moyo wako, kwa sababu tunachokifundisha, tunaitafuta roho yako iwe na amani. Tunaitafuta roho yako isiwe na stress. Tunaitafuta roho yako isiwe na msongo wa mawazo, iwe na amani. Lakini unakuwaje na amani katikati ya watu wasumbufu hawa? Tafuta wewe.